Kero yangu ni kwamba wakati wanaweka alama kwa China, eneo letu lilivukwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea hatuna bomba lolote linalotuletea maji kule.
Mtaa gani?
Unaitwa mtaa wa Galilaya.
Galilaya.
Yes, baada ya hatuna kabisa eneo letu.
Ninyi hamna mtandao kabisa.
Baada ya hapo nilimuuliza mjumbe, mjumbe akasema yeye hawezi kujua kwa sababu amekamata nafasi karibuni hapa.
Nimekuelewa. Kwa hoja yako hakuna mtandao wa maji Galilaya.
Hoja yangu ni kwamba kwa sababu hawakuja kuweka alama yoyote, kwa hiyo hawakuweka maji kabisa na bomba hamna kabisa.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa baba.
Diwani amezungumza kwamba kuhusu kero ya maji. Mimi na bomba imewekwa nafikiri toka Februari, sasa hivi ni Julai, haijawahi kutoa maji hata siku moja.
Eneo gani hapo?
Hapo kwa Makoba haijawahi kutoa bora maji hata siku moja,
Yaani wamekuja wamekuunganishia lakini maji hayajawahi kutoka.
haijawahi kutoka hata siku moja, hata kupuliza upepo. Lakini bili nimeshaletewa,
Unazo hapo bili.
control number ninayo, nimeletewa, haijawahi kutoka hata siku moja.
Maji hayajawahi kutoka ila bili imekuja.
Bili imekuja na sasa nimepata na ya mwezi huu nayo nimepata.
DAWASA tulifanya mradi ambao ulifanywa na mkandarasi ambao ulianza Bagamoyo ukaja ukamalizia Makongo. Mradi huu ulikuwa unahusisha almost kilomita 1200 ambazo alifanya mkandarasi. Kwa hiyo baada ya mkandarasi kumaliza katika ile kilomita 1200, mradi akarudisha kwa DAWASA. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kweli yamepita mabomba makubwa, lakini mabomba madogo au tuseme yale ya saizi ya kati kwa ajili ya kuwaunganisha wateja bado hayajafika. Na baada ya kupitishwa kwa DAWASA, ina maana na sisi tumekaa chini kwa ajili ya kuangalia yale maeneo yote ambayo mkandarasi ameyaacha. Tunazo designing zake zote. Mwenzangu wa Mivumoni anayo almost kilomita 89 mpaka juzi tumefanya tathmini. Kwa Makongo almost ilikuwa kilomita 59, lakini tayari nilishalaza kilomita almost 23 toka mkandarasi ameondoka. Kwa hiyo ukiona kwamba hujapitiwa na bomba sio kwamba umesahaulika, bado upo na wateja wote ambao wanatakiwa kuhudumiwa kutoka kwenye tenki la Tegeta A pamoja na Tegeta na tenki la Changanyikeni ambayo yameungana pamoja na tenki la Mshikamano, wote wapo ndani ya DAWASA, tutawafikia. Na kama mnavyojua ni masuala ya serikali, kunakuwa na budget, kwa hiyo miradi yote tumeipeleka, na hivi karibuni kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kupata vifaa. Kwa hiyo wale ambao watakuwa tayari miradi yao imepita, tutapitisha hayo mabomba na wote mtapata maji. Nimepata pia hii ya kusema kwamba watu wanaendelea kutumia maji lakini hawajapata control number kwa ajili ya malipo. Control number kama nilivyowaambia ni swala la endelevu, tutaendelea kutoa control number. Na uzuri tumebadilisha mfumo wa usomaji wa mita. Zamani tulikuwa tunasoma mita tarehe 15 mpaka tarehe 20, lakini kuanzia mwezi huu wa 7 tumeanza kusoma mita kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye amelipia yale malipo ya awali na anautumia huduma, ikifika tarehe 15 haujafikiwa kwa ajili ya kusomewa mita, tutaacha namba zetu za simu, tunaomba mtupigie ili tarehe 16 bili zinazotoka utaweza kupata bili yako.
Na kero mbili, nakaa eneo la hapo shule ya msingi kwa Makoba. Tuna kuhusu barabara, sijawahi kuona hata siku moja kwa muda wote nilioishi hapa watu wa barabara wanatengeneza barabara. Barabara ikiwa na tatizo ni sisi wenyewe tunashirikiana kutengeneza, lakini hata greda nini hakuna hata siku moja. Kama vile hiyo barabara hiyo siku ikifika pale Lamata unapinda kushoto, ile barabara kama sio ya kwao.
Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa na kuambia barabara la Lata, sasa na sisi tunakuwa tena tuna barabara yetu, majina yanakuwa yanatofautiana. Labda niseme kama namaanisha ni barabara hii kuelekea hadi Makonda, mara nyingi TARURA tunakuwa na vipaumbele kulingana na changamoto ambazo ziko kwenye barabara. Mheshimiwa DC, kwa mwaka uliopita tulikuwa tumetenga barabara milioni 400. Ukienda hii barabara nadhani umeshafika, barabara inaitwa daraja la Makonda, ambapo hapo ndio ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo Mimi naomba nilipokee, tuna changamoto ya barabara, lakini
Mwenyezi Mungu ametupatia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa upendo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, tuna kila sababu ya kuendelea kumpigia makofi mengi rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini mbili, ni eneo la demokrasia. Rais wetu mpendwa ndani ya miaka miwili anasema sasa uhuru wa kisiasa, watu wapite wafanye mikutano ya kisiasa. Lengo la rais wetu mpendwa ni kuwataka watu watumie uhuru kueleza changamoto za maendeleo kwenye maeneo yao. Nasahau kwamba mambo ya kitaifa ndio yanayojenga uchumi, tunapata fedha kwa ajili ya mambo yaliyoko huku chini. Miradi yote ya kimkakati imeendelea kwa spidi kubwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeendelea kwa spidi kubwa na tunakwenda kupata umeme. SGR imeendelea kwa spidi kubwa na mikataba mingine miwili ya nyongeza imeongezeka huko. Sasa SGR inakwenda mbali zaidi. Bomba la mafuta kule Tanga kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama Tanzania. Yote haya yanafanywa na mwanamama hodari shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi rais wetu mpendwa. Na kwa kweli katika hili akina mama mmetunyosha, asanteni sana. Hakuna namna, hakuna namna. Imefikia hatua mpaka OCS wa Goba naye anasema na wanaume tunapigwa. Sasa kazi sasa imeonekana. Na kwa kweli wale tunaopigwa tuwe tayari kutoa taarifa. Naomba muendelee kutuboreshea tu mfumo wa kutoa tache. Miradi mikubwa tumeletewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kwenye sekta ya elimu. Elimu ndio msingi wa kila kitu. Wilaya yetu inakwenda kuwa na shule kubwa ya wasichana ya kisasa ambayo tumekwisha letewa fedha zaidi ya bilioni 4, inajengwa pale kata ya Kwembe. Makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na shule hii ni ya kimkoa, tutapata watu wengi kutoka maeneo mbalimbali, na tayari inakwenda kuanza mwezi wa 7. Tumeshapangiwa watoto 270 wanaokwenda kwenye eneo hilo. Daktari Samia Suluhu Hassan hajaisahau sekta ya afya Ubungo. Hapa Goba mmesikia, tumekwenda zahanati ya Kinzudi, tumeitizama, wameshaletewa fedha milioni 50 kwa ajili ya vifaa tiba. Tuna kituo cha afya cha Goba na chenyewe tayari kinaendelea kujengwa, majengo mawili yanamaliziwa ikiwemo jengo la mama na mtoto. Lengo na kituo kile na chenyewe kianze kutoa huduma vizuri. Haya yote ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kulingana na upendo wake kwa Watanzania. Eneo la maji nimesema, eneo la barabara, kwa wale ambao tunatembea tembea, ukienda Ilala utakuta barabara za kisasa, ukienda Temeke barabara za kisasa, ukienda Kinondoni barabara za kisasa. Wale wamenufaika na mradi unaitwa DMDP. Sasa hawa wataalamu ndio wanajua mambo ya DMDP kirefu chake, sio Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Wewe mtaalamu, nimepatia hii. Nipigeni makofi, kumbe nami naelewa vizuri. Dar es Salaam Metropolitan Development Projects. Mradi huu kazi yake ni kujenga miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami. Pale panapohitaji zege wanaweka zege na wanaweka taa zake. Waheshimiwa wenye viti wamekwisha wasilisha changamoto za barabara kwenye maeneo yetu, wamezipeleka kwa ODC. ODC, Mheshimiwa diwani ameibeba hoja hiyo, na mnaye Mheshimiwa diwani ambaye ni msumbufu kwenye hoja za wananchi. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa diwani. Mimi kwa muda mchache kila leo mara maji, barabara, Kinzudi huku sijui nini, Tegeta hii kuna nini. Yote hayo ni kuleta maendeleo kwa watu kupitia Esther Ndoha hapa Goba. Ni wabunge kupitia Isa Jumanne Mtemvu wa jimbo hili na Profesa Kitila Mkumbo aliyepo kule Ubungo, na baada ya hapo wanampasia mwana maendeleo, mwana diplomasia Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo pesa zinashuka na maendeleo tunayaleta. Wajibu tulionao sisi wasaidizi wake, na hapa ndo niseme wajibu tulionao watumishi wa umma wenzangu, Watumishi wa umma wenzangu, na warudia tena, watumishi wa umma wenzangu, jiwekeni kando na tamaa ya kucheza na fedha za Daktari Samia Suluhu Hassan za miradi ya maendeleo zinazokuja kwenye maeneo yetu. Iwe ni za barabara, tunahitaji barabara ya kiwango na barabara ijengwe kwa wakati ikamilike. Iwe ni ya maji, miradi ya maji ya viwango na wananchi wapate maji. Iwe ni madarasa ya kiwango, iwe ni zahanati za viwango, vituo vya afya vya viwango, vifaa tiba vya viwango. Tusicheze na fedha. Na viongozi wenzangu leo nimekemea tabia ya wananchi kuuziwa huduma kwenye ofisi za serikali za mitaa. Anakuja kugonga muhuri ili aende akampe mtu dhamana, wewe tayari unataka 2000, mara unataka 5000, mara unataka 10,000. Anakwenda kutafuta namba ya NIDA, hela, sijui RITA kiza, hela. Utamaduni wa namna hii tunaukomesha na viongozi wenzangu. Na mwisho wa mkutano wangu leo ninatoa namba yangu ya simu ninayopatikana masaa 24. Ukiona mtu amekuomba rushwa, ninaye mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Nimemwambia mtu wa TAKUKURU, jamani tuna hela nyingi kule, nimemwambia asizifungie, tufungue. Hatutaki kuona wananchi wananyanyasika kwenye ofisi za umma. Tuwanyenyekee wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tusikilize shida zao, tusikilize kero zao, tusikilize changamoto zao, tuwasaidie wanapokwama kwenye shughuli zao za kiuchumi. Tusigeuze shughuli zao za kiuchumi kujinufaisha kwa manufaa binafsi, kwa sababu sisi tuna nafasi na viongozi. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Sasa hizo ndio habari njema za Daktari Samia Suluhu Hassan.